Pole sana MWIJAKU.
Nashukuru tumeshapoa, kazi ya Mungu haina makosa.
Safari yako wewe na Ruge ilianzia wapi?
Na mimi nafikiri Ruge ndio mtu mimi alopokea kijiti kutoka kwa wazazi wangu toka 2011 mpaka hivi leo unaniona mimi. Ni safari ndefu sana. Ruge alinifuata chuo kikuu cha Dar es Salaam na ndio alinipokea, akaniongoza njia, akaniambia vitu vya kufanya mpaka sasa hivi unaona nimekuwa mtu mzima, najua nini cha kufanya, nini cha kutokufanya. Yote ni juhudi zake yeye marehemu, na ndio maana nikasema biidhnillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aniwezeshe niweze hadi kumfikisha safari yake ya mwisho kama hivi nilivyofanya. Nimekuja mpaka sehemu yake ya mwisho kumweka. Nafsi yangu sasa imeridhia na ninakiri kuwa Ruge amekufa baada ya kuja kumlaza hapa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wewe ni mmoja wa wasanii ambao, I mean waigizaji au watu wenye kariba kama yako wenye ushawishi zaidi ambao wanakuwa wazi sana kuweka vitu, yani haukagi na kitu, unaongea wazi sana. Inavyotokea kwamba kuna watu wengine wanaingiza negative kwenye masuala vitu negative kwenye masuala kama haya, kama tuliona hapa Dudu Baya anafanya vitu kama vile. Watu kama wale wewe unachukulieje kisaikolojia? Maana hayo mambo unayaweza?
Kwanza umeona umma uliomzika Ruge. Umma uliomzika anaonyesha jinsi gani alikuwa mtu wa watu na amesaidia kila mtu. Kila mtu kwa upande wake, kwa nyanja yake amesaidiwa. Kwa namna moja au nyingine amesaidiwa. Ukimwona mtu mpumbavu mmoja anachafua heshima ya maiti, ni huyo mtu kwanza tu wa kumpuzia, cha pili huyo lazima atapata laana tu ya Mungu. Lazima atapata laana, na laana itakapompiga, ndio maana narudia kusema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mambo mema aliyofanya Ruge, sidhani kama atamaliza mwaka. Biidhnillah, Mwenyezi Mungu huwa analipa hapa duniani. Kwa Mungu mahesabu tu.
Unadhani utapungukiwa kitu zaidi kutokuwepo kwake kwenye maisha yako?
Pengo litakuwepo kwa Boss Ruge. Kwangu pengo lazima litakuwepo, kwa sababu mimi huwa nikifanya kazi zangu nikikwama, mtu wa kwanza ninayempigia ni yeye. Hata kama niko mbali, niko mkoani, nikikwama, bosi nimekwama hichi, anaweza kutatulia, fanya 1 2 3 4 5, fanya 1 2 3 4 5. Mfano nilikuwa Simiyu, nilikwama, vitu, yani kuna mambo nilikuwa nafanya Simiyu akakwama, akampigia simu mkuu wa mkoa Anthony Mtaka, kijana wangu yuko hapo ana matatizo. Kwa hiyo kuna vitu najua vitakuwa vigumu kwangu sasa hivi, na si kwangu tu, kwa watu wengi sana. Yani tushazoea kuwa sisi tukikwama tunapiga simu tunaokoa, anatuokoa, tukikwama tunapiga simu anatuokoa. Kwa ile hali mpaka tuje tuizoee kusimama wenyewe, kwangu mimi itakuwa ngumu. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu anipe subira, namuomba Mwenyezi Mungu akupe moyo wa imani, moyo mkakamavu niweze kusimama mwenyewe. Najua ni vigumu sana, lakini biidhnillah Mungu atanisaidia nitaweza kusimama. Naomba nichukue muda huu kwanza kumpongeza Harmonize kitendo alichokifanya. Harmonize ni mtoto ambaye amelelewa. Niaminini mimi nakwambia ni mtoto ambaye amelelewa akaleleka, anajua utu ni nini, anajua heshima ni nini, anajua kurudisha fadhila. Kitendo cha kuonekana ameonyesha amekuwa na anaheshimu maamuzi, kazi ya Boss Ruge katika muziki wake.
Ndio. Lakini wewe pengine kukosekana kwa wasanii wengine ambao ni wakubwa hapa tujawaona, lakini tukiona wasanii waigizaji wakubwa wengi wakiwepo hapa, wewe unadhani kuna kasoro yoyote?
Inawezekana wengine labda uwezo wa kufika huku ulikuwa mdogo, lakini wale waliojaliwa, waliojitoa, naomba Mungu aongezee zaidi ya pale walipotoa. Maana yake kufunga safari kuja hadi huku ni parefu. Ukiona mtu amekuja huku basi apewe heshima yake. Kwa hiyo mimi nachosema tumpe heshima yake, wote tuliokuja wote na waheshimu, najua nini wamefanya. Mungu awajalie, Mungu awalipe kwa kile walichopunguza. Tukirudi mjini naomba tuyasahau haya, tuendelee kumwombea dua Boss Ruge, tufanye mambo mengine. Tusiweze kusema nani kaja nani hajaja, lakini wale walokuja tumewaona na mchango wao tumeona na tutajitoa kwa ajili yao.
Okay, nashukuru sana kaka.
Asante sana.